Haleluya. Haleluya maana yake msifu Bwana. Basi tukae, wale ambao tumesimama. Naomba utulivu kwa dakika chache. Mungu awabariki sana. Niseme yote yaliyoongelewa ni mema sana. Steve Nyerere amekuwa karibu na mimi kwa muda sasa, na tangu nimemfahamu ni mtu mzuri. Kabla sijaendelea, wengi wameshangaa mimi naingia hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Christina Shusho, Bella Kombo, Mungu awabariki sana. Na wote Mungu awabariki sana. Huwa sio rahisi sana mimi nikialikwa nije haraka. Ni ngumu sana, lakini ukiona nimefika, jua huyo mtu ni mtu wa karibu sana na nimejua moyo wake. Moyo wa Steve ni moyo mzuri. Nikisema moyo mzuri, nimekuwa naye kwa muda, mimi si na mtu karibu kwa haraka. Na ukiona nimemsogeza karibu, ni mtu mzuri sana. Kwa Mungu akubariki sana na uendelee na moyo huo. Na Mungu akupe neema na kibali. Na nimesikia wengi wanaongea kuhusu Steve, kuhusu mama ongea na mwanao, kuhusu kumtua mama kuni, ni jambo la baraka sana. Nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ambaye Mungu amempa kibali cha kuongoza nchi. Mtu hawezi kuwa rais kwenye nchi kama Mungu hajampa kibali. Ni maandiko yanasema. Yaani Mungu ana uwezo wote wa kumfanya mtu awepo, mtu asiwepo. Ukiona mtu Mungu amempa nafasi ya urais, wote tunajua mama aliingieje kuwa rais wa nchi. Bwana asifiwe sana. Ukiona Mungu ameruhusu akawa rais, Mungu ndiye mwenye nguvu zote na ndiye aliyempa nafasi hiyo. Kwa Tanzania nataka tuelewe jambo hilo kwamba Mungu ametupa huyu mama ni baraka. Acha aongoze nchi chini ya neema na hekima ya Mungu. Kwanza kabla sijaongelea haya, mimi nimekuwa nikiongea mengi lakini chini chini, lakini leo niongee kidogo. Mama tangu ameshika nchi, kitu ambacho namshukuru Mungu, yule mzee wetu alilala akaondoka, lakini aliacha mitego mingi sana inaendelea kazi ambazo mwingine angesema siwezi hizi, naziacha. Mareli yanajengwa, umeme unajengwa. Angeweza kusema mimi naendelea na vingine maana vilikuwa ni vizito, lakini mama akakoma navyo mpaka vyote vimefanya kazi. Kwa mimi ninamshukuru Mungu kwa hilo, na Mungu ampe kibali cha kuendelea kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo hili niseme Mungu akubariki kiongozi wa mama ongea na mwanao Steve Nyerere kwa kukusanya wasanii wa aina mbalimbali, hujabagua mpaka wa dini nimewakuta hapa. Hilo ni jambo linaonyesha kiongozi anafaa kuwa wa namna gani. Sasa jambo hili kama nilivyosema AY, mimi pia ni mdau sana wa misitu. Hata ukienda kule kwetu Mbeya kuna maeneo yalikuwa miti hamna, imebidi tuisimamie mpaka hii isimame. Ukienda Mbeya, wengine mkienda siku wakati mwingine tunazuu mpaka ya wanyama, lakini ni eneo ambayo miti ilishakatwa, baada ya kuzungushwa ukuta imerudi ile miti ya zamani. Huwa naumia sana napoona mtu anakata miti, lakini tunapoona jambo hili lazima tulisupport. Hata mimi mwenyewe nitalisimamia kulitangaza pia. Hiyo tuko nyuma yake. Ni lazima mpaka vijiji vyote watu wajue kutumia gesi.
Ni jambo la baraka sana. Ukiwa na ghorofa, ghorofa inaweza kujengwa kwa mwezi mmoja, mti hauwezi kuupata kwa mwezi mmoja. Narudia, nyumba yoyote kubwa ukiamua ukiwa na hela, ndani ya mwezi mmoja itakuwa imesimama. Lakini hata ukiwa na hela vipi, huwezi kuchukua mti ndani ya mwezi mmoja ukawa umesimama. Na mwanadamu hategemei nyumba ili kuishi, anategemea mti. Kwa hili ni jambo la muhimu sana. Na bwana misitu wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Kabla hajamuumba mtu alitengeneza bustani ya miti, bustani ya Eden. Hakusema muikate, alisema muitunze. Kwa kufanya jambo hili ni kutunza misitu yetu. Na miti inatupa sisi kuvuta hewa safi. Nyumba haikupi kuvuta hewa safi, ila miti inakupa hewa safi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi niseme nipongeze jambo hili, na kwa wasanii umelenga penyewe, kwa maana wasanii ndio kioo ambacho jamii kubwa inajifunza kutoka kwao. Jamii kubwa inawasikiliza usiku na mchana. Sisi mahubiri tunasikilizwa ndio, lakini wasanii na kizazi chenu pia mnasikilizwa. Kwa Mungu abariki kwa kukubali wito huu ambao kiongozi alipopewa maneno haya akawaita wote. Mungu abariki. Na mimi leo nitawaombea. Jambo kubwa nataka tuelewe, kila mmoja awe kiongozi pale Steve Nyerere na wote, kila mtu ana nyota yake. Nimekuwa na ujumbe mwezi huu unasema ramani yako lazima irudi. Kila msanii, kila mhubiri, kila kiongozi, kila mwenye taaluma yote ile ana ramani yake ya maisha. Mungu alipokuachilia duniani aliweka ramani kabisa, watu utakaokutana nao na watu ambao hutakiwi kukutana nao. Kuna watu mpaka wanakufa hutakutana nao kutokana na ramani yako. Kuna watu Yesu mpaka wanakufa hawakumuona hata kama alitafuta kumuona. Mtu kama Herode alikuwa anatafuta kumuua Yesu. Sasa Mungu akamtorosha Yesu kumpeleka Misri. Alipokufa malaika akaenda kumwambia Yusufu kwamba mtoe sasa mtoto Misri, mpeleke Israeli, maana waliotaka kumuua wamekufa. Na habari njema ni kwamba wote waliotaka kumaliza watamalizwa na wewe. Mwambie jirani yako hakuna kumaliza. Ndio. Yeyote anayeweza kukumaliza anakumaliza mwenyewe. Anayekuchimbia shimo atatumbukia mwenyewe. Anayezungusha jiwe likugonge litamponda mwenyewe. Wewe kitu unachotakiwa kufanya, moyo wako uwe salama, uwe safi. Kitabu cha Mithali 17:22. Mithali 17:22. Bwana asifiwe sana. Naomba kwa simu yangu Pastor kidogo. Naona Mungu akubariki. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye nimeongeza naye, Apostle John Sekalala. Tunasalimia kwanza kidogo na.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimemuona yule ndugu yetu akiongea Kiswahili na mimi nikasema kile cha kufanya nini? Vimba. Wanasema Kiswahili, mimi ni Mganda. Nasema Kiswahili kizaliwa Zanzibar, kikakuzwa Tanzania, kikapata ugonjwa Kenya, kikafariki Uganda. Alafu kikazikwa Kongo. Ndio naona wanavimba. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana sana. Steve ni rafiki yetu. Sana sana asipompata huyu, kwa sababu sio rahisi kumpata, ananisumbua sana. Na hajaongea chochote hapa kwa ile kazi ambayo anaifanya kwa kumuunganisha na mkuu. Steve, usinisahau. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Huyo anaitwa Apostle Sekalala, ni mmoja wa watu wangu wa mkono wangu wa kulia.
Tunaotenda nao kazi, na amehama, tumemhamisha kutoka Uganda, ni misionari saizi hapa. Bwana asifiwe sana. Mithali inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Maanake moyo wenye huzuni ni sumu. Narudia, moyo uliochangamka ni dawa. Ukisoma vizuri, sijui kama kuna mtu amepata, nisimazisho umeipata pale 17:22 inasemaje?
Tumeipata.
Inasema hivyo.
Ndiyo. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Aha, anza simama wewe, soma. Ni vizuri tukusikie. Aha, God bless you.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, roho iliyopondeka inakausha.
bali roho iliyo
Sasa tafsiri ya Kiswahili cha kisasa, Kiingereza kingine, Message Bible inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Haleluya. Lakini moyo wenye huzuni ni kifo cha taratibu. Kwa hiyo unapokuwa na huzuni, umebeba mambo maumivu moyoni, unakufa taratibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.